Je, hauna muda wa kufanya manunuzi? Libazon Tanzania ndio suluhisho kwa manunuzi yako yote mtandaoni kwa uhakika. Nunua sasa popote ulipo na chochote kipendacho kupitia www.libazon.co.tz. Pia unaweza kupakua application zetu sasa kupitia App Store na Play Store.
Jeshi la Polisi mkoani Mara limefanya onyesho la utayari ambapo pamoja na mambo mengine jeshi hilo limesema kuwa limejipanga kuhakikisha kuwa uchaguzi mkuu ujao unafanyika kwa usalama na amani. Akizungumza mara baada ya kufanya ukaguzi wa onyesho hilo, Kamishna wa Fedha na Mipango wa jeshi hilo Dhahir Kidavashari amesema kuwa jeshi hilo halitasita kutumia nguvu za ziada pale itakapowalazimu kufanya hivyo na kuwataka wananchi kushiriki katika uchaguzi huo kwa kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.
Tayari wa askari wetu pamoja na vitendea kazi ili kuweza kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kufikia lengo tarajiwa ambalo ni kufikia uchaguzi ulio huru, salama na wenye amani, na kuhakikisha kwamba kila mwananchi ataweza kupiga kura kama alivyotazamia, kwa sababu nchi inakuwa salama. Kwa sababu nchi ambayo haina amani, haina amani ambayo haiko salama, hamwezi mkafikia lengo la kupiga kura kwa njia ya amani. Kwa hiyo hii ni ujumbe tu ambao kwamba wananchi wawe na imani na jeshi la polisi, wawe na imani na utendaji wetu kwamba tumejipanga, tuko tayari kuhakikisha kwamba kila mwananchi ataweza kufikia ile azma au nia yake ya kuweza kuchagua kiongozi anayemtaka, kwa sababu ulinzi na usalama umeimarishwa. Na haya ambayo mmeona sio kwa ajili ya uchaguzi tu, ni mazoezi yetu ya kila siku, kwa sababu utendaji wetu, wajibu wetu wa jeshi la polisi ni kuhakikisha kwamba amani na usalama unatawala katika tuweze kufikia lengo lililo zuri ambalo Mheshimiwa Rais ameshatangaza kwamba atahakikisha kwamba uchaguzi huu utakuwa huru, amani na utulivu. Ili tusifikie kwenye hatua nyingine, basi tutii hayo, kwa sababu hata mamlaka yote yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo tutii mamlaka ambayo yanatoka kwa Mungu, sababu ukipingana na mamlaka maana yake unapingana na Mungu. Asante.
Kwa upande wa Dr. Vincent Naano amelishukuru jeshi la polisi kwa kuimarisha ulinzi ndani ya wilaya hiyo, hali iliyopelekea kumalizwa kwa vikundi vya kiuhalifu ambavyo vilishamiri katika eneo hilo.
Kutokana na jeshi la polisi. Huko zamani, kama mnakumbuka, kuna vikundi vingi vya kihalifu vilikuwepo kila mahali, Jamaika Mokas, Mdomo wa Fulu na kadhalika. Vikundi hivyo vimeisha kwa sababu ya ujuzi na maarifa na utaalamu wa jeshi la polisi ambao umeuona leo hii. Kwa hiyo tunaelekea kwenye uchaguzi mkuu. Naomba nisisitize hili. Tunaelekea kwenye uchaguzi.
Baadhi ya wananchi wamesema kuwa wananchi wanatakiwa kutumia demokrasia yao kwa busara, kwa vile siasa sio ugomvi, bali wawasikilize wagombea wote kisha kufanya maamuzi kwa mujibu wa sheria.
Maarufu naitwa MG, bodaboda hospitali kubwa. Kwa ujumla hakuna mtu ambaye anapenda vurugu, na mimi napenda uchaguzi wa amani. Askari na yeye ni binadamu na mimi ni binadamu, na mimi sipendi kuona tunagombana kwa kitu, kwa sababu baada ya uchaguzi kuna maisha mbele. Kwa nini turumbane mimi tugombane na wote ni ndugu? Swala la uchaguzi situgombanishe. Zamu yangu ndio hayo.
Kwa upande wangu, ili swala la wananchi kujihusisha na vyama hasa kufanya vurugu ambazo zinapelekea uvunjifu wa amani au tafrani katika baadhi ya mitaa au mkoa wa Mara kiujumla, ni kulingana na mtu mwenyewe unavyokuwa unajichukulia. Mfano, mimi niko hapa ni bodaboda nafanya shughuli zangu, anakuja kiongozi fulani wa chama ananieleza, bwana, labda nataka twende mkaandamane sehemu fulani. Mimi pia nina akili yangu. Kwa hiyo ninachokifanya kwanza, ninapaswa kukataa kwamba siendi kufanya maandamano labda bila utaratibu. Alafu pili, ili swala la mtu kuja kukueleza kwamba wewe nenda labda ukampige yule pale kwa sababu labda ana nguo ya CCM au ana nguo ya Chadema, sio siasa. Mi siasa nzuri nayoiona ni kila mtu asimame upande wake, kwa maana kama ni wagombea wenyewe wa jinadi tuwasikilize, alafu sisi wananchi tutachagua yule tunayeona huyu anafaa kwa sera hii aliyotuambia atatufanyia hiki na tumeona ndicho tunakihitaji, basi tutamchagua huyo. Mimi nilikuwa ninashauri kwanza, uchaguzi si ugomvi wala si vita. Ila kitu ambacho nilikuwa ninapenda kuwashauri wenzangu wananchi wote wa mkoa wa Mara, nikiwemo na mimi pia, wajaribu tu kusikiliza wagombea wote na waweze kuangalia ni nani anayefaa, kwa sababu mimi nahisi Wagombea wapo kwa ajili ya kutuhudumia sisi, na tunapowachagua tunawachagua kwa lengo la kwenda kuja kutuletea kazi tulizowatuma. Kwa hiyo si kesi ukimsikiliza tu mtu na ukaamua kuchagua yule unayemuona ni bora kwako.